Waaminifu pia wapo, atusaidie Yesu. Lakini nataka nizungumze uaminifu wa kumjua Yesu, lakini ikimpendeza Mungu tunaweza tukagusa pia uaminifu katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu anazo tabia zake za asili, anazo kanuni zake za maisha, lakini zote hizo zinaweza zikawa nzuri ama zikawa mbaya ukikosa uaminifu. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukumbusha kuwa uaminifu ni kutimiza wajibu wa Mungu na kwa watu wake Mungu. Uaminifu ni kutimiza wajibu wa Mungu kwa watu wake Mungu. Amina. Sijui kama naeleweka vizuri. Naeleweka vizuri, watumishi wa Mungu? Uaminifu ni kutimiza wajibu wake Mungu kwa watu wake nani? Mungu. Hiyo ni njia moja ya uaminifu. Lakini pia udanganyifu unaweza ukaondoa kusudi la Mungu katika maisha ya Mkristo na Mungu wake. Udanganyifu unaweza ukaondoka ukatoka katika kusudi la Mungu. Kumbuka kila mmoja Mungu amemwita analo kusudi lake katika maisha yake, si ndivyo? Na kama Mungu amekuita katika utumishi wako, katika uaminifu wako, katika huduma yako, kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Kuna kitu Mungu amekitunza, amekiweka pengine hata kabla haujazaliwa, hata kabla pengine haujakuwepo katika ulimwengu huu. Mungu aliweka kitu ndani yake, ndani yako wewe, na ndio maana anataka kukithibitisha katika uaminifu wako. Amina. Amina, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anauliza uaminifu? Kwa nini? Uaminifu unamfanya Mkristo ainuliwe katika huduma yake. Makofi mengi kwa Bwana. Uaminifu unamfanya Mkristo ainuliwe katika huduma yake. Lakini pia uaminifu katika jamii unajenga mahusiano mazuri kati ya kwako wewe na jamii iliyokuzunguka. Uaminifu unajenga mahusiano mazuri baina yako wewe na jamii inayokuzunguka. Amina, watumishi wa Yesu. Lakini bado Mungu aliweka uaminifu katika watumishi wake. Uaminifu ni chombo cha thamani sana na cha muhimu katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Amen.